Watatupea elimu nzuri, ambapo elimu iko na msingi, lakini hata sijaona. Mambo na hospitali tuliahidiwa kwamba tutapata health care ya maana, but bado sioni anything. So yenye tunaambiwa tunapelekwa Vision 2060 sioni, because hata hii Vision 2030 bado hakuna kitu tumeona tumefanyiwa na serikali. So it's like serikali pia inatubeba ufara kiasi. Yeah.
Mi kwa jina langu naitwa Nelson, ni mimi ni Chansi kutoka Kisii, lakini sasa kuna hii mambo ya wanasema Vision 2060 ama Vision 2063. Hiyo sasa ndo hatuelewi hapo katikati. Kwanza kabisa Vision 2030 yenye ilikuwa imewekwa ilitengenezwa tukiwa wengine tulikuwa 8 years old. Wakati ilitengenezwa hatuelewi hadi saa hii imetufanyia nini na imetusaidia nini. Hawajaifanyia analysis yenye inaweza tuonyesha hii Vision 2030 yenye tulikuwa tumeweka, tumefanya hii, tumefanya hii, tumefika hapa na tumefika hapa. Ukiangalia mambo na education wakati wa sisi tulisoma wakati wa Kibaki tulikuwa tunasoma vizuri na tulisoma tukapita, na saa hii tulienda university tukamaliza saa hii kila kitu. Sasa wakati wa Ruto vile ameingia kwa government, education tumeona na healthcare imeanza kukua disrupted. Hiyo sasa kama if it was part of the nini achievements yenye walikuwa wanafanya before 2030 ifike, hakuna kitu wamefanya, wamedisrupt kila kitu imeharibika. Sasa kuna vitu zingine zenye hatuelewi, mambo ya sasa Vision 20 2030 pia haileti shangwe sana. Mambo na barabara na hizi vitu zingine zenye wanasema wameconstruct, hiyo it's a basic right yenye tulikuwa tunafaa kunini kukua guaranteed as citizens. So mambo ya Vision 2030 mi sielewi kitu yoyote. Vision 2060 ndio hii inaenda kuenda, najua hakuna public participation yenye itafanywa. Hawa watoto wadogo wenye wanatengenezea Vision 2030, hawa watu wenye wanaenda kuitengeneza kukaa chini, most of them hawatakuwa hiyo 2060. Si eti tunaombea mtu mabaya ama nini, but most of them I'm sure hawatakuwa hiyo 2060. So hakuna public participation yenye itafanywa watu waweze kuelewa hii ndio tunataka, hii ndio yenye hatukufanya, hatukufulfill kwa hiyo nini Vision 2030 na imefika hapa na hapa. So mi naona hizi ni rumors tu, hii ni mambo wametafuta kutafuta kura na kutuwastia time sahi.
Kwa jina mi ni Gilbert Tora. Asha kile ambacho mi ningeweza kusema katika hiyo vision ya 2030, hakuna kitu ambayo kimetendeka. Kile vichache ambavyo vimetendeka, vingine havijakamilika, vingine ni ndoto ya kuota mchana. Hasa katika hali ile ambao mi nimeona ile mzee Kibaki, yale maneno alikuwa anayaweka sambambe ya kuweza kutimiza 2030 vision, machache ndio yametendeka ya Kibaki. Lakini katika serikali hii ambayo tuko saizi, mimi naona kama ni ndoto. Hizi ndoto ambazo tena zimechukuliwa zikawa ndoto zingine za 2060, hiyo ni ndoto, hakuna. Ni ndoto kabisa, hata Wakenya wanaona ni ndoto ya kuota mchana. Kama hii imeshindikana, hii ndiyo itawezekana. Sasa ni heri tuombe Mwenyezi Mungu kama atatusaidia tuone kama hiyo 2060 kama tutakuwako ama watakuwako wale watakuwako, kama tutakuwa basi. Lakini ni jambo kwamba kama Wakenya wakae pamoja, waangalie vision hiyo ya 2060 ni ndoto.
Naam, shukrani za dhati kwa kujumuika nasi kutoka kaunti ya Narok katika jiji la Narok. Na ni dhahiri wazi kwamba siasa zimezidi kunoga ikizingatia kwamba mwaka ujao uchaguzi mkuu utaweza kufanyika. La licha haya yote, wakaaji katika mji wa Narok wameelezea masikitiko yao kutokana na utayari wa mafuriko na masuala muhimu ikiwemo ukulima ambayo yameonekana kupewa kisogo katika siku za hivi punde. Na hizi hapa baadhi ya maoni yao kutokana na masuala haya.
Na nakumbuka kulikuwa na maji ilikuwa mingi sana, ilikuwa inasumbua watu kwa barabara huko Suswa. Hiyo maji kama serikali ingeweza, ingejenga damu kubwa. Hiyo maji ikikuja inaingia hapo inasaidia baadaye. Unaona? Tena saa hizi watu wengi sana Kenya kuko na drought, watu wako njaa, watu wanaitwa State House. Wanaenda wanapewa kila mtu kenye anapewa, anarudi. Akirudi hakuna kitu yenye yeye anarudi tu kwa mwananchi wa kawaida. Ile njaa ako naye ni hiyo hiyo tu. Hii serikali inastahili kufikiria juu ya mgomo yenye iko hospitali. Mtu anapelekwa hospitali hakuna madawa, madaktari hawafanyi kazi, au wanasema tu one term, two term na watu bado wanakufa. Sasa swali hata yenye naweza jiuliza ni kesho yenye itakuja, wewe ukisema one term, two term na watu wanakufa kwa hospitali, badala mgomo iongelewe na serikali, watu wakae chini, serikali yote ikae chini, wajue watasaidia watu aje. Njaa inatuua, mwananchi hana pesa kwa mfuko, isipokuwa hiyo anaenda anapewa State House, hakuna pesa ingine yenye iko Kenya.
Kenye nataka nimwambie rais wetu, maneno mingi imekuwa kwa hii Kenya yetu. Tunaona siasa imeanza mapema, hata wananchi pia wameanza kuumia. Tunaona nurses wameanza kugoma, chakula pia unaona iko chini sana bei. Tumesikia jana juzi wakulima wanalia sababu ya bei ya mahindi. Kwa hivyo kwa maoni yangu tu, kwa maombi yangu, naomba rais yetu aangalie sana maneno ya wananchi, maana wananchi, siasa ikianza mapema, wananchi wanaumia. Kwa hivyo rais wetu angalie hiyo maneno. Maneno ya nonsense hiyo ishughulikie. Maana bila madaktari kwa hospitali tutaisha. Na hiyo ndio maisha yetu. Kwa hivyo kitu mimi naomba rais yetu aangalie kwanza hiyo maneno. Siasa bado, na siasa itafika. Wakati wa siasa ikifika watu wafanye siasa. Lakini yeye mwenyewe atuangalie kwanza, maana sisi wananchi tutaumia.
Uchumi inaendelea kudhoofika. Inadhoofika kwa sababu hata sasa ukijaribu kwenda kwa magala za watu, mahindi hakuna, maharagwe hakuna. So inamaanisha kwamba kuanzia mwezi ujao ama mwaka ujao ukosefu ya chakula itakuwa hali ya juu. Tutakuwa na upungufu ya chakula, njaa itarudi kama tu penye ilikuwa there before. Alafu tunajaribu kuangalia sisi tukilia kama wananchi wa kawaida mambo ya uchumi. Kuna wale ambao hawaoni kama kuna shida yote tuko naye. Wao wanaendelea kupiga siasa, wanapiga siasa ya one term, wanapiga ya two term. Mpaka wale ambaye civil servants ambao wameambiwa sipige siasa, tunaona wanatumia mandege tu wanaenda kama speaker wa National Assembly, hata wa Senate na hao wengine wote bado wanapiga campaign. Na hiyo haifai, kwa sababu ukiwa civil servant unafaa ushughulikie wale watu wanasema one term na ushughulikie wale wanasema two term. Lakini hiyo ni ishara tosha ya kwamba hawa ni wale ambao wamevuka mipaka, sasa wako katika hali ya two term. Sisi ambayo tuko katika kikiwa wananchi tunabaki hivyo bila mahali ambayo tuko. El Nino inakuja na kaunti hajaambiwa ile jinsi ambayo itakuwa mambo ya ukulima na hayo mengine yote, jara mbolea iko juu. So Bwana President, amuka tufanyie kazi kwa ule muda ambayo umebakisha tafadhali.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Huku kukishuhudiwa miamko ya kisiasa katika nchi yetu ya Kenya na pia tukishuhudia mgomo wa wauguzi. Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tupata fursa kuongea na wananchi watuambie ni yapi wanafikiria yafaa kufanywa katika serikali yetu.
Kwa majina naitwa Abdallah Ndarukaria. Mimi tayari ni mwenyekiti wa shirika la Hope Disability Network Machakos. Langu ni kusema Vision 2060 saa hii tunafaa kwanza kumesha Vision 2030 kwa sababu kila kitu kiko na changamoto na kila kitu kiko na strength yake. Tuweze kujua Vision 2030 imefanya nini na imesaidia nini Kenya. Ile kitu ingine ningesema waongozi wetu hawajui maana ya Vision 2030 na Vision 2060. Kama watakaa chini waweze kumesha life, wanaweza jua kweli Vision 2030 ile Kibaki alikuwa ameweka iko na uzito. Na ningetamani tukuwe na M&E ya kujua Vision 2030 tumefikia wapi. Serikali ile vitu wanafanya mambo ya empowerment. Empowerment haina measurement ya kuoneshana vile wanafanya kazi. Hii ni kama tu karata kuchezea wananchi. Mnafaa kuleta mafanikio direct to the people. Na zaidi hata sisi walemavu tunahitaji a lot of empowerment. But tunaona tu ni motorbike na kina mama wanashughulikiwa tu empowerment. Hata sisi tuko katika jamii.
Kwa majina naitwa John Otieno. Mimi kwa maoni yangu kuhusu hii mgomo ya uuguzi ambayo inaendelea humu nchini, naona bado sisi kama Wakenya bado ndio tutaendelea kutatizika kwa huduma za matibabu, kwa sababu tukiangalia saa hii serikali yenye iko haishughuliki na mambo ya mgomo yenye inaendelea kwa sasa, wanaangalia mambo na empowerment. Ukiangalia wananchi saa hii unapewa 1,000, 2,000, unaenda State House, alafu hiyo maneno inaisha hivyo. Hiyo pesa yenye wanaharibu saa hii kufanyia hiyo kazi ingekuwa inatusaidia sisi kama wananchi hapa chini, kwa sababu sasa wagonjwa wakitatizika hospitalini na pesa zina pande ingine inapotelea upande wa empowerment ambayo hata ukiangalia ni mambo tu ya kampeni ya mwaka 2027. Kuhusu hii mambo ya Vision 2060, hiyo ruwaza ya Vision 2060 kwa sasa haiwezi tusaidia, Na itatusaidia kwa sababu kuna ile ruwaza ya mwaka 2030 haijaikamilika hadi leo, ambapo wale washikadau wenye waliwekwa kuangalia hiyo mambo ya hiyo ruwaza ya mwaka 2030 wanajua vizuri haijakamilika. Hata Mheshimiwa Raila Odinga aliweza kuongelelea hiyo maneno mwaka uliopita, akasema yale mipango yenye yalikuwa yamewekwa kwa hiyo Vision 2030 yanafaa yaangaziwe ili Kenya isirudi nyuma.
Au ni maoni tofauti kutoka kwa wananchi wa Machakos ambao wengi wasema serikali inafaa kushughulikia ruwaza ya mwaka 2030 na sio mwaka 2060, ambapo wengi wasema vijana wanataka makazi na pia wananchi wanataka kuona maendeleo yakifika mashinani. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tumewasikiza wananchi hapo kutoka kaunti za Machakos, Narok na Nyamira. Nyamira ilikuwa awali. Na bila shaka tunaendelea na mdahalo huu tukiwa na wageni wengine studioni ambao wanajumuisha mwanauchumi Davis Tayo pamoja na Martin Chomba na mchanganuzi wa masuala ya siasa Daktari Isaac Hassan. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Tuanze na hili, ukiwasikiza Wakenya wanaelewa kwamba kuna Vision 2030 lakini wana maswali kwamba ndio tumekuwa na wale wageni kutoka serikali ambao walikuwa hapa awali wanasema kwamba utekelezaji umefika asilimia 66, lakini Wakenya wanasema hii ruwaza imetekelezwa kwa njia gani, ilhali kuna hizi changamoto za afya, unaenda hospitalini hakuna dawa. Ukiangalia masuala ya elimu kuna shida na kugharamia ile capitation, kuna shida ya kugharamia elimu ya juu. Kuna changamoto gani katika kutekeleza hii ruwaza kwa ukamilifu na Wakenya kuelewa kwamba imetekelezwa kwa kiasi fulani? Martin, tuanze na wewe.
Asante sana. Ningetaka kupatia mfano wa liwaza yenye tuko nayo na vile Wanakenya wanaihisi. Wanakenya wanahisi liwaza ya 2060 and beyond ama 2030 and beyond na 2060 ni kana kwamba baba ameambia watoto kwamba tunaenda safari ya Mombasa na mko Nairobi, na lile gari mnafaa kutumia halina magurudumu, engine iko na shida. So shida si kwamba tutaenda Mombasa. Hiyo ushawapatia hayo mawazo kwamba na wana visualize mawazo, wanaona Mombasa vile kuko. Shida ya Wakenya ni kwamba tutafika aje Mombasa na ile gari unasema tutatumia halina magurudumu, engine ni mbaya, hatuna mafuta. Kwa sababu gani? Leo tunafanya mawazo mazuri sana, na mimi kwanza ijulikane kwamba nasema ni vizuri sana kukua na vision, na Mkenya yote mwenye anasema vision ni mbaya ako na kasoro. Lakini tunajiuliza kwamba kabla ya hiyo vision ndio tuwafikie malengo ya ile vision, lazima tukue na mahali tunaanzia, na tunaanzia mahali ya kwamba tunajimudu vitu za kawaida zile zilikuwa kwa zenye hata haziko kwa vision hii ya 2030 na nini, tunajimudu. Kitu cha kwanza, vitu vidogo vidogo kama matibabu. Tunapata matibabu kwa kila mtu. Tunaweza kujilisha kama taifa. Vitu za kawaida tu. Shuleni kila mtoto anasoma. Tunajimudu, tunamudu karo. Capitation ya university tunaweza. Hizi vitu za kawaida hizi. Kama hatufikii hizi vitu za kawaida, kama hatuwezi kujinunulia kwa nyumba githeri, na mimi ni baba ya watoto nawaambia watakula nyama kesho, na leo hata githeri siwezi kuwapatia. Unaona kama kwamba wataniamini kweli? Tuko na shida kama nchi ya kuangalia kwamba turudishe ile hadhi ya serikali kwa kufanya basics. Tukifanya vitu mbili tatu vizuri, tuseme leo tumefanya hospitali na madawa na madaktari zikakuwa available everywhere, na tufanye hiyo kikamilifu. Tusifanye vitu nyingi, tufanye hiyo kikamilifu. Watoto wote waende shule, wakuwa wamelipiwa shule na serikali, na kwamba kila mtoto analipa na hakuna mwalimu anagoma. Tufanye hizo kikamilifu. Vitu za kawaida tu. Then wakati tunaongea mambo ya vision huko mbele, tutakuwa Wakenya wanaanza kuamini serikali kwamba kweli kama tunaweza Peleka watoto shule wakasoma vizuri, kama watu wanaenda hospitali wakatibiwa vizuri, kama tunakula chakula cha kila siku vizuri, then tukiwaza kwamba siku moja tutafanya hivi tutafanya hivi, ni kama inawezekana. Lakini bila the basics, hii ingine yote yenye tunasema itakuwa ni vitu za kuongea tu. Wakenya hawataamini, wanaona ni kama kwamba ni zile story tunasemaga story za jaba.
Daktari Isaac, kuna hili swala la continuity na wageni wetu Daktari Nzai pamoja na James Maina wamejaribu kueleza kwamba kama Ruwaza ama hizi bodi na secretariat ambazo zinasimamia hii Ruwaza zinahakikisha kwamba zinajaribu kuhakikisha kwamba kuna ile continuity. Unadhani changamoto iko wapi katika kuhakikisha kwamba hii continuity inakuwepo kwa ukamilifu?
Mashirima, ya kwanza Vision 2030 ilikuwa ni fikra mzuri na wenye walikuwa wameandikisha hiyo safari kwa kitabu walikuwa na nia mzuri. Na wakati hiyo ukiangalia nyuma, unajua saizi Vision 2030 inaisha, wakati yake inaisha. Tulikuwa na sober mind, watu ambaye walikuwa wanaangalia kwa fikra na hikma ambaye wanajua itakuja kufaidisha nchi hii baada ya mwaka 30. Na kuna vitu kadhaa ambao walikuwa wameangazia na kuangazia kwao hizo vitu ilikuwa na maana, na walikuwa wanajua kweli kwamba hizo vitu si vitu ambayo unaweza ukaanza leo na uanze ukapata ufaulu wakati mfupi, ndio wakapeana vision mrefu. Hapo ndio katikati vitu zikaharibika. Ni nini imeharibika? Vision 2030 ilikuwa hapa kwa kitabu. Vision 2030 ilikuwa imeanzwa mwendo yake polepole pole. Lakini siasa ikaingia. Kuna kitu naitwa political influence ambaye kitu ambaye ilikuwa mpangilio yake ilikuwa safi. Siasa ikifika sasa, kila kitendo unataka kufanya mwingine anaweka siasa. Kwa hivyo hizo ndio vitu ambaye zimeharibu taswira ya Vision 2030. Lakini ukiangalia ni nini siasa imecheza ama ni nini ndio changamoto kubwa ilikuanga, ni kwamba utakuta kila mwanasiasa ama kila serikali ambaye inatakiwa aangalie jukumu yake kwa kutimiza Vision 2030 anaangalia ile kitu visible, physical infrastructure. Unakuta mtu anasema mimi nataka kujenga mahospitali, nataka kujenga manyumba, nataka kujenga barabara, lakini walisahau kwamba hizo ni muhimu sana, ni kitu mzuri, lakini lazima ipatane na zile maisha ya kawaida ya mwananchi wa kawaida. Kwa mfano, kama hakuna ajira, na tunajua vizuri kwamba ajira inatokana na kuleta fursa ya kuandikwa kwa industries na kitu kama hii, na tunaona tumefugiza ma industries yetu nyingi zimeenda Tanzania, na unaona sababu ni kwamba huko wamepatiwa fursa ya kuendeleza biashara yao na faida, kwa sababu mwenye analeta industry lazima apate faida pia, atengeneze faida. Production ile kitu wana produce sasa, wenye wanafaidika naye ni Tanzania. Wa vijana wale wanaandikwa kazi. Tunaongea juu ya decent job, hatuongei mambo ambayo unaona kazi kidogo kidogo ambaye ni ya siku. Tunaongea juu ya kazi ambayo itakuja kufaa kubadilisha maisha ya mtu fulani na aweze kujitegemea na aweze kusomesha watoto yake na aweze kufanya shughuli ya muhimu kwa maisha yake, kwa kujitibu ama hivi. Sasa utakuta changamoto ile kubwa ambayo imekuja ni mahospitali zimejengwa bado ile, kwa mfano nikienda upande ya afya, SHA tunaambiwa iko na tunajua SHA inasaidia watu wengi jinsi ambao fursa iko, lakini bado mpaka saa hii kitu ambaye ingepotea na ama imepotea kwa nchi zingine ni utakuta mama mzito bado anakufa akiwa na uzito. Sababu ni hakuna fursa kwa hospitali ile ambaye angeenda kutibiwa. Kwa mfano ukienda Northern Kenya ama arid and semi arid areas, utakuta hakuna kigao ya upande hiyo na hii ya upande ile ingine ya Kenya ambayo watu wamefika mbali na mahitaji yao ama ma development yao, utakuta bado haiko balanced. So utakuta watu ya Northern Kenya ama watu ya arid and semi arid area bado hawana safe water, maji ya kunywa ambaye safi ya kawaida, hiyo ni basic thing.
Hawana chakula ambayo inatosha. Utasikia malnutrition including ile ambayo kwa internationally inasemangwa adult malnutrition ni very rare it happen kwa maisha ya siku hizi bado, lakini arid and semi arid area bado iko. Kuna changamoto ya hali ya hewa kubadilika, kwa mfano climate change, na utakuta mahali ambaye ilikuwa zamani semi arid sasa hii imekuwa desert. Hakuna hata miti yoyote. Utakuta mahospitali zimejengwa, kwa mfano Mandera County juzi tu constituency ambayo ile mimi natoka Mandera West constituency, hospitali tumejengewa, iko hospitali, madaktari wako, hakuna madawa. Daktari alikosa dawa ya kulalisha, inaitwa nini ile anesthetic drugs, ndio asaidie hiyo mama operation afanye, ndio asave mama na mtoto yake. Kwa hiyo heka heka, heka ya kutafuta hizo madawa mama tumepoteza. Kwa hivyo mipango ya serikali ambao wangehitimiza kuhakikisha kwamba Vision 2030 imerealiziwa ndio imepotea hapa katikati, haswa ukiangalia upande ya ni nini ndio ingefaa mwananchi wa kawaida kwa sababu ya mahitaji yake ya kila siku. Kwa hivyo the challenge ambayo tuko naye ni prioritization. Ni nini ndio tunafaa kutengeneza saizi, ni ndio nini tusukume mpaka 2030, 2030 ndio tujue kwamba by 2030 hizi tumefikia. So changamoto kubwa ni kutoelewa na kuwa na mpango mzuri ya kuendeleza ile sera za Vision 2030.
Tayo, ni vipi ambavyo kunaweza kuwa na political will ili kukiwa na ruwaza, kukiwa na maendeleo ambayo kama Daktari Hassan anataja kwamba hospitali zinajengwa, barabara zinajengwa, iwe mwananchi pia anahisi kwamba huduma zinamfikia, halalamiki?
Unajua shida tuko nayo Kenya ni kuweka siasa kwa vitu vingi. Kile kitu ambacho kinanigusa mimi kama mwananchi kule chini ni chakula, afya, watoto wangu kwenda shule na kupata maji safi. La kustaajabisha na la kushangaza ni kwamba hivyo vipengele vyote, agriculture, ile basic health, basic education, mambo ya maji nini na nini, hivyo vitu vyote viko devolved. Sasa ona sisi tunkaa hapa tuwapiga mawe serikali kuu. Na kumbe shida tuko nayo hapa hapa hapa.
Hapo hapo. Na gavana wako.
Na gavana wako. Na MCA wako. Na budget ya county. Kwa hivyo ruwaza iko ya kusema, acha nitumie mfano wa ndugu yangu, twaenda Mombasa. Sio? Haya baba, wacha niseme mama, ndio tusichape na hao eh. Mama ashatoa pesa za kununua matairi ya gari, pesa zintolewa za mafuta, za leseni zikapewa baba. Baba anaona hii safari iko kesho kutwa.
Akapitia
Kwa hivyo hakuna haraka. Sasa watengeneza gari la nini leo bana? Wacha nifanye betting kidogo na nini, mambo yanaona. Sasa hapo ndio shida iko. Sababu huyu baba hana ile vision. Anaona ni mbali sana. Na watoto tayari washakuwa tayari wamefurahi wanaenda Mombasa.
Wamebeba mabegi.
Unaona? Sasa hapo lazima kutakuwa na kelele. Twenda Mombasa vipi? Mama yeye ashajua pesa ishatoka. Sio? Si pesa zishatoka national government zikakatwa ile equitable distribution, pesa zishatumwa. Zikifika kwa county, wananchi inafaa wajue kwamba pesa zinkuja. Tusingoje audit report. Tukiitwa kwa baraza kupanga, twende. Ule MCA, MP, si tuenda nao msikitini, tuenda nao kanisani, tuwaswali nao hapa. Mpige kumbo, mwambie bana, sasa hii itakuwaje?
Magurudumu lazima yatengenezwe.
Yatengezwe. Si unaona? Kwa hivyo hiyo ni ile software nzuri ambayo lazima Wakenya tuwe nayo, kwamba mpango lazima tuwe nao. Kisha budget za serikali zinafuata hiyo mipango. Sasa ule uongozi wetu na hii shida yetu ya corruption ndio kubwa inasumbua. La pili ni pesa. Kwa sababu Kenya tumefika mahali tunasema msitukate ushuru zaidi. Tufika mahali nasema tuchunge tusichukue mikopo zaidi. Sasa tutafanyaje? Hizi ni project kubwa kubwa. Sasa hizo zinataka private sector na wale matajiri ambao wamebarikiwa kidogo na wale investors, vile tuwaita investors, waje washirikiane na serikali za kitaifa na za county Kufanya implementation ya vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukiangalia kama hii project zote za LAPSSET, pesa nyingi za serikali hazijaenda hapo. Ni wale tu ma investors wankuja wakafanya. La tatu ni lile swali watu wanajiuliza, sasa unatujengea port mpya ya Lamu, inatusaidia vipi? Ile linking hizi project kubwa na day to day life ya mtu.
Na faida.
Hapo sasa ni kazi ya communication.
Naam.
Kwa sababu ukikaa watu watatoka kwingine wakuja wapate kazi. Kwa hivyo viongozi nafaa waone project fulani imeletwa huku. Kwa mfano sasa vile tunasikia kile kiwanda cha nuclear chaenda kufanywa Siaya. Ni sharti sasa wale wazazi wa kule waanze kujiuliza, sasa watoto wetu wanaenda shuleni vizuri, wanasoma, sababu wasiposoma itakuwa kiwanda kimetengezwa na lazima kifanye kazi. Watu watakuja tu wataandikwa pale, mtasema muandike watu wetu, lakini hawana ujuzi. Kwa hivyo ruwaza iwe mambo ya corruption tujaribu tu, tutaendelea tu kuongea tu mpaka siku moja tutafaulu. Lakini hiyo huwa inaharibu sana. Lakini watu wasisahau kwamba unaangalia juu, mama anatoa pesa, kumbe mzee hapa ndio shida. Magavana, viongozi wa county, ma MP wote wako na budget, na hizi budget zote they are somehow linked kwa hizi visions. Kwa hivyo huwezi amka tu ukasema acha natengeza kitu changu, hapana. Lazima wale viongozi wa serikali wale huwa hawachaguliwi wanaongoza wale ambao wamechaguliwa. Unaambia kuna budget, hii project lazima ishikane na hii, kwa hivyo pesa zinapeanwa pale. Asante.
Lakini sasa kuna mmoja hapa ameuliza swali muhimu about timing. Ndio lazima hizi visions ziundwe, lakini kuna swala la timing. Huyu anasema we would have had a professional committee, preferably inducting those who set the 2030 plans to appraise the progress first. Pili, of course, vitu kama LAPSSET viko nyuma, lakini the timing of such an exercise is so important that it must be reviewed in a climate void of electioneering like it is now, so that we do not appear to be using it as a campaign tool.
Lakini moja tu kabla itatoka kwa fikra yangu. Ni kawaida projection ya plan ikifanywa inakuanga na wakati ambao inafaa ifanyiwe evaluation. Kuna ile ya quarterly evaluation, mid-term evaluation na end term evaluation. Kwa hivyo tunatarejea hiyo, lazima wenye ambayo wamepewa hiyo jukumu lazima wamefanya. Ndio saizi inatufanya tuelewe ni nini ndio imefanywa ama nini ndio haijafanywa. Kama hiyo haijafanywa, basi hakuna project ambayo tunaongea juu yake.
Ehe, Martin.
Yeah, I totally agree. Katika serikali tuna serikali mara mbili. Tuna serikali tunasema the political government na kuna ile tunasema the permanent government. Mambo ya vision mahali tunaenda, ingawaje kwamba inatangazwa na the political leaders, inafaa kukua function ya the permanent, the continuous government, kwamba haijalishi ni nani atakuwa rais kesho, kwamba hii vision is binding. Na ni vizuri kwamba rais tunaye leo ndo anafaa kutangaza hiyo maneno, lakini hafai kutangaza peke yake kama vile tuliona akifanya ile ya kutangaza peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Wakenya wengi, remember we live in what we call political economy. Wakenya wengi wakiangalia Rais Ruto wanamuona kwa macho ya kisiasa, kwa sababu tuko katika kipindi cha siasa. Ingekuwa ni miaka miwili nini hapo nyuma ama miaka miwili after election, watu wanaweza iangazia in a different view, lakini kwa sasa chochote chenye kinafanyika kinaangaliwa kwa macho ya siasa. Tungefanya nini ndo isikuwe hivyo? Ningeulizwa, ingekuwa kwamba kungekuwa na kama jopo ama panel ya made from different sectors na ikuje wakati hii kitu inatangazwa, isikuwe ni kutangaza tu, ikuwe ni mjadala wa kwamba yule amesimamia kitengo fulani anaongea mambo ya hiyo vision katika hicho kitengo, huyu na yeye amesimamia afya anaongea afya katika hiyo kitengo, kwamba inakuwa ni all encompassing, kila mtu anahusika.
Lakini wamesema hiyo ndio watafanya Jumatano. Je, unaona kama ilikuwa vibaya kwake yeye kwa Rais William Ruto kutangaza Angesubiri mpaka hiyo Jumatano mahali ambapo kila mtu amejumuishwa ndo
Basi kwa maoni yangu ingekuwa hivyo. Kwa sababu gani? Wakati a political leader ametangaza, inakuwa sasa already ishachukuliwa kuwa iko na political connotation. Lakini kama ingetangazwa tuseme na kitengo cha serikali, wale maafisa wa serikali, alafu Jumatano rais akue pamoja na hawa wengine wote, inaonekana kwamba ni kitu cha kitaifa na hakina mwelekeo wa kisiasa. Lakini wakati imetangazwa na rais, uliona kwamba kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa nchini wenye already washaanza kuweka holes, poking holes, kwa sababu si kwamba riwaza ni mbaya, ni kwamba inatangazwa na mwanasiasa kwa kipindi cha kisiasa. Na kwangu kuna kitu ningetaka kusema kwamba lazima tujue vitu viwili katika nchi yetu ya Kenya. Katika filosofia kuna mwenendo wa kisiasa ama wa kijamii huwa tunaita high power distance, na kuna mwingine tunaita low power distance. High power distance ni wakati wananchi wa kawaida hawashughuliki sana kujua kwa nini kunasemwa vile kunasemwa, ikiwa tu kumesemwa. Kama miaka ya awali, unajua kwamba ingesemekana kwamba chief amesema, mtu hataki kujua kwa nini chief amesema hivyo, lakini kama imesemwa imesemwa na imeisha. Lakini kuna ile tunaita low power distance, kwamba wakati chief anasema, si kusema tu, unataka pia kukua hapo anasemea, umuulize swali, mbona ukasema. Na ndio unapata tukienda mataifa yenye yameendelea, mahali kama Amerika na Europa, unapata kwamba they have that low power distance. Kwa hivyo kabla kiongozi aseme kitu, lazima ikuwe amefikiria sana, kwa sababu maswali itakuwa mingi. Lakini mataifa yenye tunaendelea tunakuwa na ile high power distance, ni kwamba kama serikali imesema ama watu wakubwa wamesema, basi iko sawa. Lazima tujue kuna hiyo milengo miwili ya society katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo wakati tunaleta mambo ya kama hii vision, lazima tufikirie kwamba tukisema tutaisema aje ndio wananchi waichukulie, kwa sababu kwa saa hizi kuna siasa inawekwa na kuna ukweli wenye uko.
Tayo, tunaweza kutenganisha hivi vitu viwili, tunaweza kutenganisha mipangilio ya kitaifa na maswala ya siasa.
Mimi ningependa kukashifu wale viongozi ambao wanampinga rais, sababu Kenya, na hii ni mfano mbaya, wakati ule tunapata shida kubwa kama attack ya
Naarifiwa kwamba mikrofoni yako ina tatizo. Tupumzike kidogo ili tuweze kusuluhisha hilo, alafu tutarejea hivi punde. Usiondoke hapo ulipo.
Ningechukua kutoka mahali alianza.